Spm Buzz.
CassyPool leo una furaha sana.
Na furaha kwa sababu unajua ndugu yangu, nikishasema ukweli imenitoka kwa roho, mzigo imenitoka na baki niko fresh kabisa. Mimi mzigo wangu nye Wakenya wajui ya kwamba mimi ni msema kweli tu ndugu yangu, nikishasema ukweli sina shida, imeshanitoka. Sasa tunaweza ongea vitu zingine tofauti.
Umeona harusi ya historia Grand African Royal Wedding.
Wedding ilikuwa fiti kabisa. Congratulations Akothee, dada yetu ulifanya wedding ya kimataifa sana. Tuliona kila kitu ni perfect, net iko perfect, imelipwa paka ndege, ume make sure umepeleka Windsor. Wasanii wengi unajua hawajai kanyaga Windsor. Pale 99% ya wasanii waliokuwa pale hawajaenda hata kununulia wake wao pamoja na chakula yao kukula pale. Akothee amefanya historia kwa kuchukua wasanii na kwa make sure wamekula pale hivyo. Ninaweza kusema harusi was the best, lakini wasanii waliangusha shehe.
Vipi?
Kuvaa shehe. Kuvaa babu.
Kwani hawajui kuvaa wasanii?
Babu, wacha nikwambie. Ukiona mtu amefanya heshima, amefanya royal wedding, ameinvest hela zake, ameinvest kila kitu, amechukua invitation card, amekuandikia, amekuita, amekupa hiyo heshima, mpe heshima tu kidogo. Mpe heshima kwa kufanya hivi, kwa kuvaa vizuri na kubeba zawadi. Wasanii wa Kenya ndugu yangu wana roho ya husda. Mtu anaamuka, niliona wasanii wanavaa jeans na raggeds babu. Babu, hata kama ni kuenda kufanyia mwenzako madharau, unataka kuua harusi, unafanya hivyo kwa nini? Unapata hiyo pointi? Na wale wenye walisema wamefanya design ama walishonewa vitenge za 2500, wasanii hawana hela ama ni roho ya husda? Sijui, labda wewe unisaidie shehe. Pale nioneshe msanii hapa.
Mimi naona wasanii wamevaa tu smart.
Babu, watu wenye walivaa smart pale, naweza kuambia na naweza kuwa mention na majina. Silas Jakakimba ni mwanasiasa, sio msanii. Mheshimiwa Shahbal ni mwanasiasa, sio msanii. Mke wa Mheshimiwa Shahbal alikuwa perfect. Mheshimiwa Aisha Juma alikuwa perfect. Wenye walibaki babu walichoma wote. Hakuna msanii wa kike wa kiume ambao alikuwa na design ambao unaweza kusema ya kwamba aliheshimu harusi ya Akothee akavaa akijua anaenda kwa harusi ya Akothee.
Ama wewe ukualika, mbona machungu?
Sina machungu, sina uzoefu na Akothee, hatujai kutana na Akothee, hatujai juana na Akothee. Naenda kama nani? Shehe, muulize kama ameniona, hajai niona. Kwa sababu mimi sio mtu wa kurukaruka kwa wasanii babu. Mimi ni mtu niko preserved, mimi nakaa kivyangu shehe. Lakini nasema pale walichoma, hata inaniuma sana. Hata afadhali wangepea KRG invitation. KRG ndio alijipeleka pale akasimama pale nje na alikuwa anakupigia simu za ndani shehe, kido kido niingishe tu, kido niingishe. Wewe mwenyewe ulikuwa umepewa invitation moja, uongo kweli?
Kweli.
Mbona alifungiwa nje? Tumbili alifungiwa nje na ni sawa, kwa sababu kama alifungiwa nje zile nywele zingeshtua watu pale ndani. Kuna list ya wasanii walifungiwa nje. Ringtone alipanda paka ndege kuja ndo arudi huko show, alifungiwa nje. Lakini sasa wale wenye walifungiwa nje wale ndo wangeruhusiwa waingie, kwa vile KRG at least angeingia na mbwembwe kidogo, kama hata japokuwa ana mavazi ya kufurahisha, lakini angeingia na Range Rover na apige umwembe na aseme mambo imechemuka. Babu, walikosea. Wasanii wa Kenya wanafaa kuweka heshima ndugu yangu, wajue ya kwamba dada yetu ametukaribisha kwa harusi ambayo imemkosti. Tunaweza mfanyaje? Kwa kumpa heshima, kwa kuvaa vizuri na kubeba zawadi. Kazi ni kukula, kupumua, kukula, kupumua. Shehe, mambo gani?
But zawadi haikuwa lazima.
Babu, mtu mwenye alijaribu pale ni Butita, ndo alijaribu na alikuja na chopa, lakini Butita pia anakosea, tunamjua. Butita ni ule mtu ana roho kama ya kuku, akipenda amependa. Sasa ameenda ameshika ule binti anaitwa Saadia, atamkula, atammaliza, tutamwekea bakuli, tutamchangia. Butita babu, sina kwambia.
Saadia atakula Butita ama Butita atakula Saadia?
Atammaliza yule dogo, anakosea.
Nani anakula mwingine?
Ukimuona bosi, mwambie bosi wako anakosea, anakosea. Tunamjua ana roho ya kupenda. Babu, Mungu amebariki Butita sahi, akona nini yake, station yake. Mungu amebariki Butita, yeye kwa wasanii ndo ana hela kushinda wasanii wote wa Kenya by the way. Comedians hakuna mwenye anafikia Butita. Maskini wa Mungu alikuwa hana chochote. Mungu amembarikia, amempa riziki. Kijana amenunua Jaguar, kijana amenunua manyumba, baadhi za manyumba amenunulia paka. Sasa unaenda kununuliaje msichana hujamuoa nyumba? Shaka za ndani.
Nani amenunua nyumba Saadia?
Saadia kanunuliwa nyumba. Hauna habari, wakili kanionesha.
Na nani?
Yule dogo anajisahau ndugu yangu, atachangiwa bakuli mwambie. Ninamwambia mwanamke hujaenda hujapeleka hata ng'ombe kwao, hujapeleka hata mbuzi kwao, hujatuita twende tukubariki kama wazee, alafu unaenda kumnunulia nyumba. Mwambie ataisha kimaisha, tutamchangia bakuli.
Amemlia nyumba wapi?
Za ndani shehe. Siwezi kuingia ndani kwa sababu bosi wako siwezi kumdhalalisha mbele yako, lakini nakwambia kidogo, mwambie bosi nimekuwa na Cassypool amesema utaishiwa, utarudi kuchangiwa. Mapenzi sio hivyo. Tunahimili, tunaweka vijana, tafadhali muoe. Hata juzi nimekwambia na launch kabisa, nataka kuhakikisha wasanii wameoa. Ndugu kama yule ndugu yangu anajitangaje yule ndugu yangu yule wa Kibera yule anaitwangaje yule Simple Boy.
Simple Boy.
Tunaomba Mungu amjalie aoe Aziad, kwa vile wote wako single, washikane pamoja waoane. Hiyo ndo furaha yangu. Mimi nitahakikisha wameoana. Nitahakikisha nime make sure vijana ambao hawajaoa kama Ringtone. Ringtone kazi ni kutembea usiku tu kucheza cheza kama mtoto wa miaka 50, miaka 40, haja nini tunamtafutia mke. Na najua juzi alipata mwanamke kutoka huko Meru, wakamuitisha mahari ya 15,000 akashindwa kulipa. Mwambie nitampa, atalipa. Ndugu yetu KRG hawachi tabia ya kufukuza mke, anabaki na watoto, kazi yake ni kukaa na watoto na kucheza na kinyasa kwa nyumba. Alete mwanamke akae kwa nyumba, yeye atoka atafute hela. Unapata hiyo point? Eric Omondi ndo asitoke na nguo zinakaa kamisi kama za wanawake, lazima aambiwe na mwanamke kwa nyumba kwamba usitoke na nguo kama kamisi, unaenda kwa harusi, tutamtafutia mke. Hizi ndio vitu tunataka tufanye, tuhakikishe wasanii wa Kenya wameoa. Butita amefanya jambo mzuri, lakini mwambie mtoto wa kike kama hujapeleka ng'ombe kwa hajakuzalia, usimnunulie nyumba. Anakosea, atarudi aweke bakuli hapa, ataanza kuomba. Kido, kuna kitu kingine shehe? Mbona unasuta? Uko fresh?
Ndio umenishangaza sana ati Saadia ananiliwa nyumba.
Kanunuliwa nyumba sheke za nani babu? Mimi niko na faili ya kila kitu sheke. Babu, unajua mbona wasanii wanipendi? Ni kwa sababu nawakosoa na nawapenda sana. Wao wanachukua niko personal nao. Tunabadilisha industry. Tunataka tukuwe na industry ambao wasanii wanajua ya kwamba ukienda kwa red carpet unavaa kama red carpet, ukikuwa kwa stage unavaa kama stage, ukikuwa nyumbani unavaa kama nyumbani. Lakini sio unatoka unaitwa kwa harusi, unatoka kimalamala, unatoka na ragged jeans, unaenda unakosa heshima shehe.
Ndenga, njoo kidogo, njoo tuongee kidogo. Njoo dakika moja nikuulize.
Naingia job, naingia job, naingia job.
Cassypool anasema wasanii walivaa vibaya kwenye harusi ya Akothee, unakubaliana nayo?
Sikubaliani nayo. Reason ya kwa nini sikubaliani nayo ni ati msanii anaamua vile anataka kuvaa, anajua hii nguo anakaa vile anataka. So wasanii wa vile wavae vile wanataka.
Shukrani ndugu yangu. Wacha nikurelease.
Sawa sawa.
Asante. Umesikia?
Babu, yeye amevaaje?
Amevaa vizuri.
Yeye amevaaje shehe? Una expect mtu aende ajaribu kwenda kuchoma nyumba, arushe mawe kwa nyumba glass na yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba glass babu? Acha hizo zako babu. Tunasema ukipiga show vaa kishow. Ukienda harusi yenye mtu ameinvest, heshimu harusi. Waende wa Google waangalie Diamond vile wanaendanga harusi, wa Google waangalie Bobi Wine, wa Google waangalie heshima. Hata wa Nigeria wanakuanga fani, wanakuanga na marages na manini, wakitoka function yenye red carpet ni harusi, wanatii. Wanajua kwamba huyu ameinvest ndugu yangu kido. Kama utataka tusafiri naye kwa hii safari ya kurekebisha industry, na siku moja tutachukiwa sana, tutatusiwa sana, lakini tutaselebretiwa na watu watasema wale walikuwa wanaongea ukweli. Ndugu yangu, nini tufiche ndugu yangu? Mimi naficha nini shehe? Naficha nini? Nina nini ya kuficha? Siendi kwa mtu. Juzi nasikia KRG anasema, oh, Cassypool kanipigia simu. Mimi nampigia simu, mimi KRG sina namba yake yule. Yeye badala ya kufanya kitu abadilishe maisha yake, anaona vile atanidhalalisha ndugu yangu. Babu, wasanii wana shida.
Alright, kumalizia basi ningependa uongeleshe wasanii.
Siwezi waongelesha shehe. Mimi nitawaambia wachukue, waitumie, kama wataka kutumia wawache babu. Mbona mimi na watoto wangu? Mimi nikishasema nimeshasema, nimebaki nitaongeza kwa watoto wangu huko. Mwenye atachukua achukue, mwenye atakataa akatae. Life goes on bro. Life goes on. Lakini mimi kazi yenye nimefanya sasa hivi ni kushika mawe nimerusha kwa giza. Mwenye atatoka atoke. Tutaongea ndo tutajua nani amekwazika. Nimerusha mawe kwa nini?
Kwa giza.
Sasa utawasikia, lakini nawaambia badilisheni mwenendo. Heshimuni, jiheshimuni, jibebeni kama wasanii, muogope Mungu, muendelee. Juzi niliona yule dogo, yule legend kaandika kasema ya kwamba nimefanya kazi sana, I've worked so hard. Kama ni Mkenya atasema ni Mungu, ama kama sio Mungu ni nini?
Ni bara, alisema kitu fulani. Nikaona kiburi imemuingia dogo. Watu wangapi wamepiga kamba kwa jai rudi? Kama sio Mungu angemrudisha, angekuwa mtu yule Nyashinski. Mwambie heshimu Mungu. Kiburi ndo inaangusha watu. Mwambie Nyashinski aheshimu Mungu, atoe hiyo post, aache kusema ati ya kwamba ni hard work. Watu wanafanya kazi mbona kila siku? Wanarekodi kila siku, lakini Mungu amekuinua, amesema kwamba ulienda Amerika, umeenda umeosha sufuria, umerudi na umeinuliwa. Nyenyekea.
Tumheshimu legend wetu Nyashinski.
Tunamheshimu, lakini usikajeli Mwenyezi Mungu. Usipige kifua ni wewe, usioneshe Mungu kitambi. Babu, wewe ni mtoto wa Kiislamu, unajua vizuri sana ya kwamba Mungu hakejeliwi. Yeah.
Alright, Cassypool, shukran sana. Shukran Shekhe.
SPM Buzz.